Naam, shukran sana Khalid kwa taarifa hiyo. Tukiendelea ni kuwa Wizara ya Afya imeelezea kufadhaishwa kwake na hatua ya wakazi wa mitaa ya Eastleigh na Mji wa Kale huko Mombasa ya kuhamia sehemu nyingine kufuatia agizo la kutotoka au kuingia katika mitaa hiyo iliyotangazwa Jumatano. Katibu mwandamizi katika wizara hiyo Rashid Aman amesema hatua hiyo inatia hofu kwani huenda visa vya maambukizi vikaenea katika mitaa mingine. Watu 25 zaidi wameambukizwa virusi hivyo huku nchini na kufikisha idadi ya 607 idadi ya watu walio na ugonjwa wa Covid-19. Watu watatu zaidi wameaga dunia kutokana na ugonjwa wa Covid-19 katika muda wa saa 24 zilizopita. Aidha, wasiwasi imeibuka kuhusu watu wanaofariki wakiwa nyumbani.
Shall be cessation of movement in and out of Eastleigh area of Nairobi with effect from today, the 6th of May 2020 at 7 p.m.
Muda mfupi baada ya Wizara ya Afya kutangaza agizo la kutotoka au kuingia katika mitaa ya Eastleigh hapa jijini Nairobi na Old Town jijini Mombasa, mamia ya watu walionekana wakitoka katika mitaa hiyo kuelekea maeneo mengine. Ni kufuatia hali hiyo, Wizara ya Afya sasa imeonya Wakenya dhidi ya kukaribisha marafiki au jamaa kutoka maeneo yaliyotambuliwa kuwa hatari kwa maambukizi.
Remember, with a silent, silent disease like this, one can be a silent killer. By moving out, there are the chances that you will be spreading this disease to others. Equally, if you are in a place that is visited by the plague, you do not leave that place. If you hear there is a land where there is a plague, you do not enter that land.
Hayo yamejiri huku idadi ya maambukizi ya ugonjwa wa Covid-19 nchini ikiongezeka na kufikia zaidi ya watu 600 katika kaunti 18.
25 people have tested positive for coronavirus disease. This brings the total number of those who have tested positive to 607. We have today recorded an additional 7 new discharges or recoveries. This brings the total number of those who have recovered from the disease to 197. I am equally saddened to inform you that we have lost 3 other patients. 2 are from Nairobi, while 1 is from Mombasa.
Kati ya visa vipya 25, Nairobi ina visa 17, 9 kati yao ikiwa ni katika mtaa wa Eastleigh, Kawangware na Parklands viwili kila moja, ilhali Riruta, South C, Umoja na Juja vilithibitisha kisa kimoja kila moja. Kaunti ya Mombasa imethibitisha kisa kimoja katika saa 24 zilizopita, huku Isiolo ikiwa kaunti ya hivi punde kunakili kisa cha kwanza. Wizara ya Afya imeelezea wasiwasi kutokana na vifo vinavyotokea nyumbani baada ya watu wawili kufariki nyumbani huko Mombasa Jumatano, ilhali mwingine mmoja amefariki leo hii kule Eastleigh.
And usually deaths that occur at community level are signs that these people have a severe form of the disease. Therefore, they are more symptomatic and therefore heavy shedders of the virus. Those who take care of them and those who are in close proximity to them are at a very high risk of acquiring the infection from them.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.